Hi guys, karibuni sana katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Kwanza kabisa napenda niwatakie Happy New Year watazamaji wangu wote, wapenzi wote ambao mpo katika chaneli yetu. Happy New Year kwenu wote. Kwa mwaka huu 2025 tumeandaa vitu vingi vizuri ambavyo tutavileta katika darasa letu hapa. Lakini kikubwa zaidi leo ndio tunatoa darasa letu la kwanza kwa mwaka 2025. Kwa hili ndio darasa letu namba 1 kabisa, na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka nywele aina ya fluffy kinky. Kama ulikuwa unafahamu nywele ya fluffy kinky lakini ukawa unajiuliza kwamba nitaisuka kwa namna gani kama ilivyo, ziko njia nyingi ambazo unatumia kusuka fluffy kinky, ikiwemo kuichambua na kusuka staili nyingine ambazo utapenda. Lakini kuna staili ya kuisuka yenyewe kama yenyewe. Leo tutakwenda kuisuka yenyewe kama yenyewe na katika size ya kawaida tu. Size ya kusukia fluffy kinky zinaanzia size kubwa, size ya kati na size ndogo. Sisi tutasuka size tu ambayo sio kubwa, sio ndogo, ambayo itatumia bunda mbili. Hiyo ni normal kabisa. Unaweza kutumia bunda mbili, tatu na kuendelea kulingana na wewe utakavyopenda ujazo wako. Lakini sisi leo tutakwenda kutumia bunda mbili na tutakwenda kuanza kwa kukata mstari wetu hapo. Tutapaka gel alafu tutakwenda kugawa vibutu vyetu, na kwa mkato ambao tunatumia sisi vibutu vyetu vitakuwa 8 mbele. Tutakwenda kukata vibutu 8 hapo. Kama unavyoona tumeshaandaa upande wa kwanza wa kulia na wa kushoto. Then tutakwenda kuanza kupasua vibutu vyetu. Kwanza utapasua katikati, then utatoa upande wa kulia 4 na kushoto 4. Nywele ambayo tunasuka ni fluffy kinky. Karibuni sana kufuatilia, twende kwa pamoja tuone jinsi ambavyo tunasuka fluffy kinky. Kama wewe ni fundi ama ni mtu ambaye uko nyumbani ulikuwa unatamani sana kujua jinsi ya kusuka nywele hii, tutakwenda kukuelewesha hapa. Jamani, kuna nywele nyingine hazihitaji kuumiza kichwa kwenye kusuka. Kuna baadhi ya nywele ni ngumu, lakini kuna nywele kama hizi zinahitaji tu kuangalia kwa umakini na unaweza ukaenda kumsuka mtu bila wasiwasi kabisa. Haya, nywele yetu sisi tutakwenda kutumia uzi. Kwanza tunatumia fluffy kinky na namba ambayo tunatumia ni namba 1. Hapo mbele mtakwenda kuiona, tutaionyesha. Tunatumia namba 1 ambayo ni rangi nyeusi. Yes, tukitaka kusuka tutaionyesha hapo. Kwa ndani inaonekana kama hivyo, na huo ni muonekano wake wa nje, pakti lake likiwa halijafunguliwa. Hiyo ndio fluffy kinky ikiwa kwenye pakti yake, na ni tumetumia namba 1 na ni ile ndefu kabisa. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kwa kukata kwanza. Utachukua nywele yako, then utaandaa uzi ambao utakwenda kusukia, alafu utakata kile kincha cha juu, ile sehemu nyembamba sana, kwa sababu nywele ina sehemu ambayo ni ncha nyembamba. Tutaikata ili tuanze kusuka. Utachukua mkasi, tutakata hicho kipande, alafu tutaanza kusuka sasa nywele yetu kwa kuichomeka hii katikati ya nywele zake. Alafu tutakuchukua kipande, uzi wako utaukunja kidogo. Unavyoanza kusuka hapo, usiunyoshe, utafanya kama unakunja. Unaona jinsi ambavyo tunabana, unabana kwa kukunja kidogo, then alafu utaanza kunyonga. Hakikisha unavyonyonga nywele yako imefika chini. Tunafanya kama tunakunja kakona hivi, alafu baadaye kuna kakipande tutakakata. Ni kwa sababu ya kufika chini. Utanyonga mara kadhaa, alafu utachukua nywele utaweka upande wa kulia pamoja na uzi, alafu nywele ile fluffy kinky itabaki upande wa kushoto, utaanza kutwist. Tuna twist kama tunavyosuka twist ya kawaida, mkono wa kulia unakuja juu, kushoto unaenda chini. Tutatwist mpaka tutakapomaliza nywele yake. Na baada ya nywele kuisha, tutapitiliza kama njia 2 ama 3, kwa sababu ya usalama wa nywele yake wakati wa kufumua isiweze kukatika, kwa sababu mara nyingi wakati wa kufumua wengi wanatumia kiwembe kukata. Ukishapitiliza mara 2 au 3, utaweka loki ya kwanza, then utaweka loki ya pili, utafunga. Yes, na baada ya kumaliza hapo tutakwenda sasa kuona jinsi ambavyo tutasuka nywele yetu ya pili. Baada ya kuona nywele ya kwanza, sasa tutakwenda kusuka nywele ya pili, na tutakwenda kufanya namna kama tulivyofanya kwa nywele ya kwanza. Tutaandaa uzi wetu, then tutachukua nywele, tutatoa ile sehemu ya ncha kama tulivyofanya kwenye nywele yetu ya kwanza. Unaona, tunatoa ile sehemu ya ncha, then tunakuja kuanza kusuka. Utaiweka hii nywele katikati, unabana katikati. Unaona hii nywele yake unaiingiza hii kama sehemu ya katikati, unabana pamoja, then utaanza kwa kusuka kama kibutu cha kunyonga. Kama tunavyosuka kibutu cha kunyonga, utazungusha mara kadhaa. Hakikisha usikaze sana kwa sababu ya kumwepushia mteja wako maumivu. Utazungusha mara kadhaa. Ukishaona tu kwamba imeshika vizuri, Utaanza kutwist, na jinsi ya kutwist, utachukua nywele zake utaziweka upande ule pamoja na uzi, alafu utatwist. Kwa hiyo utatwist mpaka utakapomaliza kusuka nywele yako, alafu kama nilivyosema utapitiliza. Nywele yake ikiisha, wewe utapitiliza na uzi ili kuweka protection ya nywele yake isiweze kukatika. Usukaji huu ni maarufu sana kwa sasa hivi. Wengine wanasuka kwa njia ya kuchambua, lakini pia unaweza ukatumia uzi wa Brazilian, au kama ni nywele ya rangi ukachambua hii nywele yenyewe ukatumia kusukia kama sisi tunavyosukia hapa na uzi, ukatumia nywele yenyewe kama ni nywele ya rangi. Lakini kama ni nyeusi unaweza pia ukatumia uzi wa Brazilian kufanya hiki ambacho tunakifanya hapo. Yote inawezekana. Kwa sasa hivi fluffy kinky unaweza kusuka hivi, na pia sio fluffy kinky pekee yake, unaweza kusuka nywele za aina nyingi. Pisikali tunasuka hivyo pia, nywele ya pisikali. Lakini pia hata afro kinky unaweza ukaisuka kwa njia hii. Kama mtu anahitaji kuisuka kwa njia ya kibutu, unaweza ukasuka njia hii kwamba usichambue. Kwa hiyo utakwenda kusuka mpaka tutakapomaliza, then utakwenda kuona muonekano wa mwisho wa mrembo wetu. Jamani, kama ilivyo kawaida, wakati tunaendelea kusuka, tunaendelea pia kukumbushana vitu vyetu vya muhimu. Ndio kwanza tumeuanza mwaka, hakikisha kwamba umesubscribe kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu hii, na kama ni mwenyeji endelea kuwa na sisi. Ndio tunaanza mwaka, tuna mambo mengi mazuri ambayo yatakuja kwenye chaneli hii. Kwa hakikisha usikae mbali, uwe karibu na chaneli yetu kwa ajili ya kujifunza vitu vingi ambavyo tutakwenda kuvitoa hapa kwa mafunzo ya urembo pamoja na ususi. Yes, kama video yetu inavyoonyesha, sasa tunaendelea kumaliza. Baada ya hapo tutakwenda kuonyesha muonekano wa mwisho baada ya kumaliza kusuka mrembo wetu alikuwaje. Hivyo ambavyo tunatoa ni vile kuna vipande ambavyo vinakuwa vinajitokeza kwa mbele, huwa tunavikata ili viwe na muonekano mzuri na aweze kubana. Na nywele yetu kama unavyoiona haijakaza sana. Unaweza ukabana na anaweza akaachia bila wasiwasi kabisa. Sio nywele ambayo imeshika sana chini. Ndio maana wakati wa kusuka na kusisitiza sana usikaze chini, suka tu nywele ishike, lakini usisuke mpaka ngozi ikasimama kwa sababu ya maumivu, na pia mteja aweze kufanya chochote kile ambacho atapenda. Lakini pia kumbuka, kama nilivyosema, tumetumia bunda mbili sisi, wewe unaweza ukatumia bunda mbili na zaidi. Kama utatumia bunda nyingi zaidi, basi mkato wako ama size ya vibutu itapungua. Lakini saizi nzuri ya kuanza nayo ni hii ya bunda mbili. Ukisuka bunda moja yatakuwa makubwa sana, na kama mteja wako ana nywele nyingi inaweza isitoshee kabisa. Kwa hiyo tunashauri zaidi, kama mtu utahitaji kusuka nywele hii, anza kusuka na bunda mbili kama utasuka kwa staili hii. Lakini pia nywele hii unaweza ukaisuka kwa kuchambua, na unaweza ukasuka yebo yebo, ukasuka mabutu, au ukasuka staili nyingine yoyote ambayo unaweza ukapenda, lakini ikiwa imechambuliwa. Ila kwa ikiwa yenyewe, usukaji huu ni mzuri zaidi na ni simple, ambao unaweza ukajifunza tu darasa la siku moja na unaweza ukaenda kusuka. Sio lazima uweze kusuka nywele ya mkono, sio lazima uweze kusuka yebo yebo ili kusuka nywele hii. Unaweza ukajifunza tu kama hapa tulivyokuonyesha video na ukaenda ukasuka. Unaona sisi ambavyo tumezinyanyua nywele za mteja wetu, tunaweza kuzinyanyua na kuziachia bila kusikia maumivu kabisa. Na hapo mbele utaenda sasa kuona muonekano wa mwisho. Unaona jinsi ambavyo mrembo wetu alikuwa amependeza, eh? Zilikuwa ni simple. Unaona size yake, tumemtuka sio size ya kawaida na alikuwa amependeza. Ona hizo ni bunda mbili, wingi wake huko hivyo. Je, ukisuka nyingi? Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe. Kama mtu ambaye anapenda nywele za kujaa sana, utasuka bunda tatu na kuendelea kama utapenda, lakini mimi nashauri zaidi usisuke chini ya bunda mbili, itapendeza zaidi. Na ni nywele ambayo ni affordable kabisa, bei yake ni ya kawaida na usukaji wake ndio huo kwa yule mtu ambaye alikuwa hajui, ama ulikuwa saluni unapenda labda kuisuka katika kiwango kizuri zaidi, au ulikuwa hujui kabisa jinsi ya kusuka, basi hiyo ndio namna sahihi ya kusuka nywele ya fluffy kinky, na hilo ndo darasa ambalo nililiandaa kwa ajili yenu siku ya leo. Jamani, mimi niseme nawapenda sana, tukutane tena somo linalokuja. Kwaherini.